Rubaba TV.
Hapa mtu anauza chapati sawa, kitu gani sawa. Sehemu zingine ukiuza chapati unasikia anasema ona baba huyo, kitambi kikubwa na kipara anauza chapati. Hapa uulizwi. Uongo kweli jamani? Hapa piga debe lako hakuna mtu anakuuliza. Vaa mlege hakuna mtu anakuuliza. Kijijini kule ukipiga mlege ameanza kuchanganyikiwa. Hapo ukipiga mlege janja la mjini. Uongo kweli jamani? Nimeona swali hapa jamaa amenyosha. Wewe uniulize bwana. Vipi kuhusu machinga Ubungo? Wachina Ubungo? Na lenyewe nalo linalalamikiwa. Sawa eh? Nalo linalalamikiwa kwamba kwa nini tumeruhusu watu wajenge yale maduka Ubungo? Sasa jibu ni hili. Jibu ni hili. Kama leo naweza kunitishia maduka afungwe Kariakoo, si bora na mimi niwe na sehemu zingine nyingi ili kulinda maslahi ya watu? Yale maduka pale yanajengwa kwa ubia wa serikali na serikali ya China, lakini waendesha maduka ni weusi kama wewe kama mimi. Hapana, Mchina anajenga na sasa hivi tumekwisha anza kupangisha. Yoyote anayehitaji anakwenda, anachukua duka lake, anapata mambo yake. Hamsikii? Sasa shida aka jamaa aka ndio shida. Huyu jamaa mziki lake ile kiuni. Umenielewa kidogo eh? Haya jamani, mimi nawaombeni sana. Nawaombeni sana sawa sawa eh? Fungueni maduka. Fungueni nini? Fungueni maduka yenu. Kwa sababu hili duka unauza nguo, unauza nini? Lakini leo mfikirieni daktari anayetibu ndugu zetu Ocean Road, anayetibu Muhimbili, anayetibu kwenye naye akigoma kama wewe, kipi kina athari za haraka? Appendix inabidi ifanyiwe operation muda huu na kuuza begi, kipi kina athari za haraka? Kipi kina athari za haraka? Ndio maana nasema hii biashara nguo haina shida, tutavaa hizi hizi kwanza baada ya muda. Ila anachosema fungueni maduka. Mimi kwanza sijaibadilisha nguo, navaa hizi hizi. Wewe fungua duka lako, ukiuza poa. Lakini mambo ya mkwala mkwala hii, oh, unajua mimi serikali, achana mkwala wewe. Mimi nikikupiga mkwala utahama hapa. Walipigwa kina Manchi sembuse wewe. Walipigwa watu wakakimbia nchi sembuse mfanya biashara kawaida. Tukubaliane kwa pamoja tufanye biashara. Mmenielewa ndugu zangu eh? Wewe bado sana kwenye biashara, jiweke vizuri. Hii mambo madogo madogo haya waachie wenyewe. Kuna watu wameshiba, mtu amefunga duka leo yuko China anapakia mizigo. Wewe mwenzangu leo unasubiri uchukue uuze, uchukue uuze. Sasa usipouza utakula kitu gani? Tunakaa mikwala tu. Ndicho kisema fungueni maduka. Wanasema machinga waondoke kwa sababu nyewe mnawazuia wateja wao. Ndio malalamiko yao. Shida sio Wachina. Jamani, sasa mniruhusu niondoke jamani, uongo.
Halo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani sisi wote ni wananchi na tumekaa Tanzania, Dar es Salaam hii kuitumikia nchi yetu na kuweza kujali maslahi ya maslahi. Hakuna mtu ambaye
Hakuna mfanyabiashara mmoja anaenda China, anaenda Uganda, wala.
Nadhani mkuu wa mkoa ananielewa vizuri. Sisi hakuna mtu aliyosafiri kwenda China wala Korea wala Uganda.
Jamani, hebu ongeza nguvu kidogo.
Sisi tunachukua biashara kupitia kwao wao.
Ongeza nguvu.
Leo wanavyotengeneza uadui kati yetu sisi wa machinga na wao, wanategemea hizo biashara watawauzia nani? Na mkuu wa mkoa nakuomba ndani ya serikali yako Mama Samia, ukikubali kuondoa sisi wa machinga kwa biashara ndogo ndogo ndani ya nchi, amani haitapatikana kwa sababu na ni sahihi, kwa sababu haiwezekani leo watengeneze vita, sisi hata shilingi 200 kula familia yetu hakuna.
Na mimi sitakubali, kwani sijielewi?
Mimi leo naenda kupata biashara nije hapa nipate 200. Leo wao wataki mimi niondoke niende wapi?
Na hivi vitu mnanunua kwao,
Tunanunua kwao. Hilo sikubali, mkuu wa mkoa, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Hilo swala haliwezekani. Na naomba lingine, tunao ulinzi wetu hapa Waso, wapo pamoja na sisi, wanashirikiana na sisi, mshikamano uwepo kwa pamoja kwa wote, uonevu usiwepo. Wao wana pesa, sisi hatuna pesa bwana.
na lazima tukae kwa pamoja tujue wanataka nini.
Ni sahihi, sio kuleta migomo na mda kusema sio ngine tutumie. Na kuomba mkuu wa mkoa kwa hilo. Asante sana,
Kwa hilo nawathibitishia, endeleeni na biashara.
asante sana mkuu wa mkoa.
Tena biashara.
Sasa wewe si uje hapa chini uongee.
Ni kweli. Anasemaje? Sikilizeni, sikilizeni. Mnasikia eh? Mwenzetu anasema waliogoma ni wafanyabiashara, si ndio? Machinga ni mfanyabiashara, sio mfanyabiashara? Waliogoma ni aina ya wafanyabiashara wa kundi B. Shuka basi, shuka hapo. Shuka.
Ima,
Au kukumbushie.
tutaboa kule. Na watu tutaboa kule juu jamaa.
Shuka. Shuka hapo sasa.
Hatuwezi kutoboa, hao walikuwa hoji tu, hawezi kupata maoni ya kila mtu sasa hivi.
Shuka. Haya, sikiliza sasa. Haya, uliza eh. Jamani, hebu tumsikilize kidogo. Aliyemtisha mwenzie ni yupi kati aliyefunga duka au mimi? Aliyemtisha mwenzie ni yupi? Ni aliyefunga duka au mimi? Eh? Wewe duka lako umefunga, umefungua au fungue? Ndio maana nimesema wewe baki umefunga. Wewe uliye, nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sasa sikiliza sasa. Sikiliza. Jamani, si mnaziona akili hizi? Simuona akili hizi? Jamani, hebu tumsikilize kidogo. Aliyemtisha mwenzie ni yupi kati aliyefunga duka au mimi? Aliyemtisha mwenzie ni yupi? Ni aliyefunga duka au mimi? Eh? Wewe duka lako umefunga, umefungua au fungue? Ndio maana nimesema wewe baki umefunga. Wewe uliye, nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sasa sikiliza sasa. Sikiliza. Jamani, si mnaziona akili hizi? Simuona akili hizi? Umeona akili? Umeona akili? Jamani, mmemsikiliza mjamsikiliza? Mmemsikiliza eh? Alichokieleza, si ndio? Yaani sasa hizo ndio brain tulizonazo. Lazima msikilizane, tuende kwa hoja kwa hoja kwa jamani, hoja kwa hoja kwa hoja. Aliyefunga mimi sikwambii ufungue, ila nakuthibitishia nitakulinda ukiwa umefunga hivyo hivyo. Na wewe unayefungua biashara fungua. Yule akikutishia mimi nitamlima hapa hapa. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Haya, fanyeni biashara. Anayefunga biashara aendelee, Anayefungua biashara afungue. Ehe. Uliza, uliza, uliza bwana. Nataka kila mmoja aulize.
Kwa jina naitwa Joseph. Mimi swali langu kwa mkuu wa mkoa. Wewe umekuwa sio mwanasiasa wa kwanza au mkuu wa mkoa wa kwanza kuja kusema kwamba shida kubwa ya Kariakoo, shida kubwa ya mgomo, kuna wanasiasa nyuma yake. Sasa ningependa utuweke wazi wanasiasa wapi hao wanaoita mgomo. Ila sisi watambue maana ni wanasiasa gani hao wanaita wale ambao wako nyuma huu mgomo. Na kama alikuja Makalla akasema kuna wanasiasa wako nyuma yake.
Asante sana.
Kuja tena kuna mgomo yake, kuna wanasiasa nyuma huu mgomo. Sasa solution ni maana wanasiasa wapo miaka yote.
Solution ya haraka, piga biashara, fanya biashara yako. Hiyo ndio solution, piga biashara. Usifunge duka lako, fungua duka lako, piga biashara yako. Hiyo ndio solution. Kamwe usidanganywe na mtu mwingine yoyote, fanya biashara zako. Ila ukikuta mambo yanakuelemea, kila mmoja na faili lake TRA. Njoo taratibu, tutatatua tatizo lako.
Sawa, ila mimi ningeomba mkikaa nao wanasiasa, maana miaka yote toka vyama vya upinzani vikia hapa hamjai kuelewana. Hata unaposema kila
Tumepokea wazo, tumepokea wazo. Tumepokea wazo lako. Sawa sawa? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na iendelee kazi, sawa sawa? Haya, mniruhusu sasa niende mahali pengine nikatoe elimu tena.
Kampeni.
Sawa sawa eh? Haya, twendeni jamani, twendeni jamani.
Okay.
Hii ya nani?
Ya, msikilizaji, mtazamaji wa TBC, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akitoka kuzungumza na wafanyabiashara katika soko hili la kimataifa la Kariakoo, na hapa ametamatisha mazungumzo yake na wafanyabiashara na hivi anaondoka. Inaonyesha baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa machinga wakiwa bado wamefanya biashara zao, wao wanasema kuwa wanaathirika na kufungwa kwa maduka ya wafanyabiashara la Kariakoo. Endelea kubaki nasi TBC1, ukweli na uhakika. Tupo hapa tumekita kambi kwa siku nzima kwa ajili ya kukuletea kinachoendelea katika soko hili la kimataifa la Kariakoo. Jina langu ni Ismail Bugdha.
Wasiliana kule, kama kule wamekata, sisi turudi tukafanye interview zetu jamani. History ishaisha.
Pita pita, maana ndo muda wa kusamwa hapo.
Kale. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kutembelea eneo hili la Kariakoo ambalo tumetembelea kwa pamoja.
Kikubwa tulikuwa tunaangalia mwenendo wa biashara, na jambo ambalo pia tumeligundua ni kwamba wapo waliofungua na wapo ambao hawajafungua maduka yao, lakini malalamiko yao yako pale pale kwamba mambo ya kodi, mambo ya misako, mambo ya machinga, mambo ya wachina katika maeneo haya. Kwa hiyo jambo moja ambalo tumeendelea kuasa ni kwamba wale waliofungua tunawashukuru sana, na wale ambao wameendelea kufunga basi wasiwashinikize wale wengine ambao wamefungua maduka yao, maduka yao na kusababisha vurugu au fujo katika eneo hili. Lakini kiwango cha amani katika eneo hili ni kikubwa, hakuna fujo za aina yoyote. Biashara baadhi zinaendelea na biashara baadhi zimefungwa. Lakini wafanyabiashara pia wakubwa huwa wana maduka haya kama showroom, lakini vile vile huwa wana maduka yao mengine makubwa ambayo tunaita ni magodown. Kwenye baadhi ya maeneo mengi ya magodown yako wazi, yanaendelea kufanya kazi na magari yanaendelea kupakia mizigo yao katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nchi hata siku moja huwa haiwezi kuendeshwa kwa migomo na wala haiwezi kuendeshwa kwa mashinikizo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, falsafa yake ni ya kuhakikisha kwamba tunakaa kwa pamoja na kuendelea kuzungumza. Mnaweza mkaniuliza swali kwamba je, tumeshawahi kaa kwa pamoja? Ni kwetu tushawahi kaa kwa pamoja tangu mwaka jana. Yapo mambo ya kisheria ambayo lazima yaende katika mlolongo wa kawaida wa taratibu wa maboresho ya kisheria ya kodi, kwa maana ya tax system reformation. Ku overhaul mfumo wa kikodi wenyewe kwa ujumla wake sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji nyakati, linahitaji muda, linahitaji wataalamu, linahitaji budget na linahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, baadhi ya wafanyabiashara viongozi wako kule Dodoma kwa ajili ya kuonana na kamati ya bunge ambayo pia inahusika na masuala haya ya kibiashara. Kilichokosekana hapa ni ule tu uvumilivu wa kawaida almost ambao ndio umepelekea kuwepo na haya. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kila mtu kabla hujafanya jambo lolote ni vizuri kaangalia. Hapa Kariakoo pana biashara za aina nyingi. Wapo wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Sasa mfanyabiashara mdogo na wakati, ndani ya siku moja hii ataanza kusafa, pengine hata kesho atasafa zaidi. Kwa hiyo ndio maana natoa wito, natoa rai kwamba migomo bado sio suluhisho. Mimi kama mkuu wa mkoa nikisema nianze ubabe hapa na kufanya vitu vingine vyote, naamini mimi kama serikali wala sitafeli sana, lakini ni muhimu kuchukua approach ya mazungumzo ya kujenga upya nchi, ya kufanya biashara kwa maslahi, ili angalau nchi yetu iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo naamini tukienda namna hiyo tutakuwa tumefanya jambo ambalo ni jema sana. Na nataka niwathibitishie wale wote ambao wamefungua biashara, tutaendelea kuprovide ulinzi kwao, na hakuna mtu yoyote yoyote yule ambaye atafanya jambo lolote kwa wafanyabiashara waliofungua, na kama yupo atafanya lolote lolote pia litafanyika hapo hapo mbele yao, ili kutoa funzo pia dogo kwamba tuendeshe nchi kwa mashawishiano ambayo yanaweza kuharibu amani hii ambayo tumekwisha jenga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo huyo ndio rai yangu kwa wafanyabiashara wa Kariakoo.